Kufunga kunakokubaliwa na Mungu, sehemu ya tano. Neno letu la msingi katika sehemu ya tano linatoka kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya tano. Na lengo la somo hili ni kuangalia usahihi wa kufunga ukoje, hasa mfungo unaokubaliwa na Mungu. Tumekuwa tukipitia sehemu za huruma, kwamba Mungu anataka tuwe na huruma na tuivae huruma yake. Tunapoingia ndani hasa kwenye kufunga, tunagundua sio kila kufunga kunakubaliwa na Mungu, na ni muhimu tukapita huko kwenye maandiko ili kila mmoja anayefanya mfungo huu, tusifanye tu mfungo kwa sababu unafanyika, lakini tufanye kwa sababu au sawasawa na mapenzi ya Mungu. Waliotutangulia ndugu zetu wa Israeli walifanya mfungo na Mungu akawa na mahojiano makubwa na wao. Naomba tupasome. Linasema, kichwa chetu cha habari kinasema kufunga kunakokubaliwa na Mungu siku day 5. Sio kila mfungo una kibali machoni pa Mungu. Sio kila mfungo una kibali machoni pa Mungu. Isaya sura ya 58 kuanzia aya ya kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wananitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa wanalotenda haki, wasioacha sheria za Mungu wao. Hutaka kwangu amri na haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Hilo ni swali muhimu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kuitabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Isaya 58 aya kwanza hadi ya tano. Tunaanza kusoma kipande kipande, na lengo itusaidie sisi tukae na haya maswali ambayo Mungu anawauliza Waisraeli. Mnavyofunga hivyo ndio namna ambavyo mimi nilitoa utaratibu. Anasema ni kweli walikuwa na ile zile ya kumsogelea Mungu, lakini namna ambavyo walifunga haikuwa sahihi na Mungu hakuwapa kibali, na akaanza kuwarekebisha. Lengo letu nimesema ya Kwaresma ya 2023, tufunge kwa namna ambavyo kila mmoja wetu atapata kibali machoni pa Mungu. Manake ni mfungo ambao utatufanya sisi kuisikiliza sauti ya Mungu kutoka juu na Mungu kusikia na kuona na kujibu mfungo wetu. Je, saumu ya namna hii, je, kufunga kwa namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Hamziweki nafsi zenu kwa namna ya kusikiliza sauti ya Mungu kutoka juu inayotoka kwenye neno lake. Walikuwa wanafunga, Mungu hakatai. Walifunga, lakini the way they were fasting, it was incorrect according to God's plan. Hawakuwa sahihi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana inatusaidia sisi kuangalia namna ambavyo tunafanya mfungo wetu leo wa 2023. Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Kuna siku watu tunafunga, lakini tunataka tuangalie, tufunge kwa usahihi, kwa namna ambavyo tutapata kibali machoni pa Mungu.
Naomba tuandamane kwa utaratibu kabisa. Tuna siku, tumeanza tu wiki ya kwanza, na kila siku tutakuwa na masomo mawili ili tuweze kwenda kwa haraka, ili kufunga kwako na kufunga kwetu kama kundi, kama wanafamilia na kama mtu binafsi, kufunga kwako kukuletee matokeo chana kabisa. Tulianza na huruma ya Mungu, alafu sasa hivi tunaingia sasa kwenye jukumu la kwetu sisi kuziweka nafsi zetu kwa namna ambavyo tutaisikizisha sauti ya Mungu juu na Mungu ashuke katikati yetu. Mfungo wako ni wa namna gani? Kufunga kwako kwa Kwaresma hii kukoje? Na ni vitu gani umefunga? Unalandana sawasawa na anachokitaka Mungu kwako? Kwa lazima ujichunguze hali yako ili namna yetu ya kufunga ilete matokeo chanya sana. Nimesema sio kila mfungo una kibali machoni pa Mungu, ingawa watu wanafunga. Kuna watu wanafunga wanasema mbona tulifunga lakini hakukuwepo na matokeo. Yamkini namna tuliofunga haikuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lazima tufunge kwa namna ambavyo itatake notice. It will be noticed in heaven places. Lazima tufunge kwa namna ambavyo tutapata kibali machoni pa Mungu. Saumu aliyoichagua Mungu, namna ya kufunga anayoitaka Mungu. Kwa hiyo tuandamane kwa pamoja, hasa tunapopita kwenye maandiko haya, ili Mungu atusaidie namna ambavyo tunafunga, namna ambavyo tunafunga ivute sauti ya Mungu, ilete uwepo wa Mungu na itufanye sisi masikio yetu yafunguke kuisikiliza sauti ya Mungu na Mungu kusikia kilio chetu. Niwaombe kwa alfajiri hii, mwambie Mungu atutahiri. Tunahitaji tohara ya moyo, tunahitaji tohara ya macho. Macho yetu yaende yakafanyiwa operesheni. Tunahitaji operesheni ya masikio ya rohoni. Huku kufunga ni kwa namna ya ndani, it's in the spirit, ambayo pia tunaipa miili yetu nidhamu. Niwaombe tena, tunayoanza kufunga ni tohara ya rohoni, tohara ya moyoni. Tunahitaji macho yetu yafanyiwe operation. Wanasema mtoto wa jicho atolewe, yule wa rohoni, na masikio yetu yakazibuliwe kwa ukubwa kabisa, tuipate kuisikiliza sauti ya Mungu kutoka juu. Kufunga kunakokubaliwa na Mungu. Naomba tusifunge tu kwa kufuata utaratibu. Mwambie Mungu, nifungeje? Baba, mimi ni mtoto, niongoze. Unanifahamu Yesu, wewe ni Mungu mwenye huruma. Nipiganie Bwana, nifundishe kadiri ya hali yangu. Kila mtu ana namna yake na ana namna ambavyo anatakiwa afunge kadiri ya mapungufu yake, kadiri ya vilema vyake na kadiri ya kile ambacho Mungu anachokitaka wewe ufanye. Tusifanye tu kwa mazoea, tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu. Bwana Yesu atutie nguvu. Bwana Yesu atupe hekima. Bwana Yesu afungue masikio yetu. Bwana Yesu atupe moyo wa kujua, macho ya kuona na masikio ya kusikia. Atuongoze tuweze kufunga kwa usahihi kabisa. Kama ni vitu vya kuifungia nafsi, tuzifungie nafsi zetu. Kama ni vitu vya kuifungia roho yako, nafsi yako, manake ni maamuzi yako, ni akili na hisia zako, ili mfungo tunaofanya upate kibali machoni pa Mungu na ubadilishe maisha yetu kabisa. Wapendwa taifa la Mungu, tuombeane alfajiri hii. Tumsifu Yesu Kristo.